Leo katika Jungu la Lolani kutana na vijana wa Fanisi Band kutoka Malindi, kaunti ya Kilifi. Karibu, mimi ni Lolani Kalu. Sio rahisi kwa wanamziki wa kizazi kipya kuunda bendi ya mziki kama ilivyokuwa hapo zamani, wakati ilipokuwa huitwi mwanamziki mpaka uwe unaweza kucheza angalau chombo kimoja cha mziki, ngoma, zumari au gitaa.
Ine iko esichilagane eni baba meganena na tapatapani bavize kose kose usisirime chikala wapata ujumbe Zoera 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 zoera.
Vijana wengi wa siku hizi wameingia katika tasnia ya usanii kutokana na kuwepo kwa wepesi wa kupigiwa ala zote za mziki kupitia teknolojia za kisasa. Iliyobaki ni nafasi ya kuimba tu, ambayo pia siku hizi imechukuliwa na akili mnemba, yaani AI. Unaweza kuandika maneno na kuyawasilisha kwa marobot ya AI na kupata aina yoyote ya wimbo utakao.
Hagomba jeriweye chikala kundayuka ine iko esichilagane eni baba meganena na tapatapani bavize kose kose usisirime chikala wapata ujumbe Zoera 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 zoera.
Hata hivyo, bado angalipo vijana wa kizazi kipya ambao huunda bendi na kuimba pamoja huku wakicharaza ala za muziki. Kutana na Fanisi Band kutoka Malindi. Nilikaa nao na kuzungumza nao kuhusu safari yao katika tasnia ya muziki.
Jungula lolane, jungula lolane, jungula lolane, jungula lolane, aya, jungula lolane, jungula lolane, jungula lolane.
Unaitwa nani?
Michael Shukuru. Na stage name wananiita Baba.
Sasa wewe ni mzaliwa wa wapi na mambo haya ulisoma wapi na ulijifundisha wapi muziki, ulienda shule wapi na mpaka sasa wewe ni mwanamuziki?
Mimi nimesoma shule ya msingi ya St. Andrews Primary pale Malindi, Kisumu ndogo. Alafu nimeenda shule ya upili tofauti tofauti Muyeye, lakini sikumaliza kidato cha nne sababu ya mambo tu ya nyumbani, kukosa karo nini na nini, changamoto tu. Alafu mziki nimejifunza kupitia vikosi vya mtaani, kujifundisha vifaa na kanisani pia. Kanisani ndo nimepata hiyo platform ya kujifundisha vifaa.
Sasa ulijifundisha vifaa gani wewe?
Mimi nilijifundisha drums ambayo ni zile ngoma za kutoka za Ulaya, zile drum set. Alafu hiyo ndo ilikuwa kifaa cha kwanza kujifundisha. Alafu gitaa nikajifundisha gitaa baada ya kuona kuna nafasi fulani na kama gap ilikuwa inakosekana mtu kama gitaa katika sisi vijana tulikuwa tunacheza, hakukuwa na mtu wa gitaa. So nikatamani sana kujua gitaa na nikajifundisha tu hivyo hivyo tu mtaani.
Sasa katika kundi lenu nani anatunga nyimbo?
Kama nyote?
Sisi katika utunzi wa nyimbo zetu sote watu tunahusika, kila mmoja. Tuko sita sasa hivi, kwa hivyo watu wote sita wanahusika katika utunzi, sababu utunzi wetu sana sana tunakuwa inspired na pale mahali sisi tutakuwa ama vile vitu ambavyo tumepitia. Mtu anaweza kuja na piece, kama tuseme piece ya music mwenyewe amekuja nayo katika band mmoja wetu, alafu ikachangiwa na wale wengine wote mpaka ikamilike iwe wimbo kamili. Juzi naenda sokoni, ambiwa kuna samaki, akili yangu kichwani ina ringi samaki. Juzi naenda sokoni, ambiwa kuna samaki, akili yangu kichwani ina ringi samaki. Sitaki mboga nyingine mimi we, nataka samaki. Sitaki mboga nyingine mimi we, nataka samaki. Samaki kitoweo bora we, nataka samaki. Samaki kitoweo bora we, nataka samaki. Samaki. Samaki.
Umesema mko sita, wengine watatu nani na nani na nani, unaweza kutuambia ni fulani anacheza nini na nini na nini?
Kuna mmoja anaitwa Gibson. Gibson ni mwalimu wa shule ya upili, lakini pia ni mwanamuziki katika hili kundi letu. Yeye anacheza bass guitar. Alafu kuna Fadhili. Fadhili ni mkaaji wa Kilifi, naye pia ni fundi wa kutengeza mabarabara, lakini anacheza solo guitar ama lead guitar. Na kuna Teddy na Baya, hao watu wawili huwa tunaweka mtu mmoja, wanakuwa kama nafsi mtu mmoja.
Kwa nini?
Sababu siku zingine tuko na Baya, siku zingine tuko na Teddy.
Anacheza kitu kimoja.
Sasa mmoja anacheza hizo drums za Ulaya na mwingine anacheza za kitamaduni. Baya ni mtoto kwa Mashawaiha Malindi, yeye ndo anatuchezea percussions kama Fanisi Band. Alafu Teddy anacheza drum set zile zingine za, alafu hao ni wale ambao hawako.
Sasa hivi kufikia sasa mmetunga nyimbo ngapi?
Sasa hii tuko na kama gunia zima la nyimbo, ambayo hiyo inamaanisha kuwa ni album zaidi ya 3 na zile single single zisizohesabika, sababu kabla sisi kando na kama band bado pia mmoja as individual pia mtu ana ngoma za, ana nyimbo zake na bado huzimba kwenye band. Kwa hivyo sisi tuna msururu wa nyimbo nyingi katika Original.
Original. Na mkienda kucheza kwenye party mnaweza kucheza kuanzia jioni mpaka asubuhi.
Ni tofauti sababu vile tumejipackage ya zile vile huwa tunaimba. Sisi sana sana huimba masaa mawili, lakini hakutaimbwa nyimbo zote. Sababu ya ile shughuli ambayo tumeitwa nayo pale, kama ni harusi itakuwa ama harusi ama sherehe zingine za kinyumbani ambazo za muda mrefu, itabidi iwe maelewano tofauti ambayo sisi bado hatujaweka kwa hatujakuwa nayo ya kuwa sisi tunaweza cheza usiku mzima ama masaa zaidi ya 5 ama masaa 6, ni kuelewana tu peke yake.
Sasa hebu niambie jina lako kamili, unaitwa nani?
Okay, jina langu mimi naitwa Maxwell Shukuru Mwangolo. Yeah, mimi ni mchezaji keyboard na drums katika kundi hili la Fanisi. Yes.
Sasa kundi hili mlianza lini?
Kundi hili tulilianza almost 8 years ago, miaka 8 iliyopita. Yeah.
Na lengo lenu lilikuwa ni nini ama kulikuwa kumetokea nini? Mlikutanaje nyinyi watu?
Tulikutana kwa sababu ya upendo. Upendo ndio ulitukutanisha pamoja, na pia zaidi talanta zetu. Kama vijana pale mtaani tuli notice tuko na talanta, tulifahamu kwamba tuko na talanta kadhaa kadhaa, so tukaja tukapatana na tukaunda kundi hili la Fanisi. Na tukaona kwamba talanta zetu zinaweza kutufikisha mahali. So hapo ndo tukaunda hili kundi la Fanisi na tukaanza kufanya mziki.
Sasa hapo mahali ambapo mlitarajia kufika, mmeshafika ama bado?
Ndio tuka katika barabara, tuko njiani tunakaribia kufika, though mahali tumefikia tunashukuru Mungu. Hapa mahali ambapo tumefikia, hii step ambayo tumeifanya mpaka hapa tunashukuru Mungu.
Na mmepata changamoto gani pengine njiani?
Changamoto haswa katika makundi ya kimziki kama hili letu, Changamoto tuko nazo ni nyingi. Kwanza tukianza na changamoto za vyombo, instruments. Ni tumekuwa tukipata tatizo sana, tunaitwa katika sehemu nyingi kwenda kuperform, lakini vyombo ambavyo tuko navyo si vile ambavyo vinahitajika kuperform, tuvitumie kule mbeleni kwa stage. Sana sana huwa tunakodisha, na kukodisha ni pesa nyingi. Na tukipata kile kipato chetu cha pale kwa performance nyingi sana inaenda katika yule mtu ambaye ametukodishia vyombo. So vyombo sana sana ndio imetutatiza. Peke yake vyombo tu, though kuna ziko nyingi, lakini vyombo tu ndio imetutatiza.
Sasa kuna wasichana kwenye kundi lenu?
Tulikuwa tuko na wasichana katika ile kundi letu, lakini sasa tunajua wanadada wetu wanafikia muda wanaolewa, wanaanza familia zao, na lazima umpatie nafasi awe mama katika familia yake, awe bibi katika familia yake. Sisi kuna watu wameoa hapa na kuna mabibi, lakini na mwanamke ni tofauti. So huwezi ukampokonya yule mwanamke ile majukumu yake ya nyumbani. Though tuna hopes za kwamba tutapata wanadada wengine zaidi waje watu join.
Kwa majina anajulikana kama Benson Kahindi Karisa, ni mkaaji wa kutoka Malindi na ni mzaliwa wa Malindi, na nimesomea shule ya msingi ya Malindi Primary School, ndio shule niliyosomea. Alafu zaidi pia kutokana na swali uliloniuliza kwamba nimesomea wapi mambo na muziki, nashukuru sana kwa sababu kuna time, kuna fursa ambayo ilitokea, na ilivyotokea ikawa inahitaji baadhi ya vijana ambao wana vipawa, na hapo ndo pia niliweza kuchukua ile hamu ya kwamba pia mimi nataka niwe mmoja katika hiyo. So nilishiriki katika eneo audition ambazo zilifanyika Mombasa, na baada ya hapo nikajaliwa, nilikuwa na mwenzangu nikapita, nikachukuliwa. Nilivyochukuliwa tukapelekwa Nairobi, tukafundishwa, maanake Nairobi ilikuwa ni kama academy mpya ambayo ilikuwa inaanza, na tulikuwa mapioneer, ilikuwa sisi ndio wale wa kwanza kuweza kujaribiwa ile program. Na nashukuru tulipitia machangamoto, lakini niliweza kupata mambo mengi ambayo yaliniweka katika msingi katika hii mziki wa live ambao umenifanya mpaka saa hii na ufanya na bila matatizo yote, kwa sababu zile mbinu zote ambazo nilizipata kule ni mbinu ambazo zilikuja kutokana na kile kipawa ambacho ilikuwa niko nacho. Kilikuwa inaenda specific kulingana na vile ambavyo ule mtu yuko anakuzwa na kile kitu ambacho yuko nacho, si ati umeenda ugeuzwe ufanye kitu kingine. Academy ilikuwa na strategic ya kwamba inachukua kile kitu ambacho uko nacho wanaki upgrade na ili kiweze kukusaidia we mwenyewe, ukifanya wewe mwenyewe ujione unakifanya wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni mojawapo ambao naweza sema ni ile ndio niliyosomea huko na nikapata hiyo nilivyopata Hiyo ilikuwa Nairobi, ambayo ilikuwa ni mwaka wa 2010 nafikiri, ambapo ndo waliweza kuifanya, ikawa watu wakachaguliwa kutoka kila kaunti ya Kenya na tukaja, na ilikuwa pale Moi Sports Center Kasarani hapo.
Ilikuwa wapi hiyo academy?
Ya maana ilikuwa under Ministry of Youth. Alafu pia hawa nini wa PPMC.
Nakumbuka kulitoka bandi pale baada ya hiyo academy.
Ya kulitoka bandi pale baada ya hiyo academy, kwa sababu watu waliona kwamba ya nini warudi manyumbani. Kama mtu ametoka Busia, ametoka Kisumu, mimi nimetoka Pwani huku, nirudi nyumbani na nimepata ile skill. Ndio tukaona itakuwa ni vizuri vile ambavyo tumemaliza tuweze kuona tuunganishe na tukaunganisha bandi ambayo ilikuwa inajulikana kama Kipawa Kenya hiyo time hiyo.
Nakumbuka bandi hiyo ndio ilipiga ule wimbo wa Malimwengu.
Malimwengu na Lolani, ile wakati ile ilipokuwa huko kwa NTV. Ya, na iliweza kututengezea pia ile mianya ya kwamba walikuwa kama kuna nafasi tukaweza kuitwa, na hiyo ilifanya pia personal nikaweza kuinteract na watu ambao walikuwa sijategemea kama nitaingiana nao.
Ewa. Aya we.
Huyu samaki ana mengi ya kusimulia. Huyu samaki ana mengi ya kusimulia. Huyu samaki ana mengi ya kusema. Kinywa kimejaa mate. Kinywa kimejaa mate. Huyu samaki ana mengi ya kusimulia. Huyu samaki ana mengi ya kusimulia. Huyu samaki ana mengi ya kusema. Kinywa kimejaa mate.
Kimejaa mate. Samaki, samaki, samaki.
Binafsi unaona changamoto ni nini hasa ambazo zinawakabili kabisa kama group?
Kama group, kundi letu sisi ni kama vile nilivyosema ule wa kwanza kwa vifaa ndo vinaturegesha nyuma, sababu sisi tunatumia vifaa kidogo sana kufanya mziki, lakini sasa vile vifaa vinavyofaa tukiwa navyo sisi tutatisha, yani itakuwa ni itapenya kila mahali, sababu itakuwa mziki wetu utakuwa rahisi sana kufika kila mahali.
Mbali na kupiga mziki kama hivi, katika kundi lenu wamo wasanii ambao wana sanaa zingine zingine kama kucheza sinema hivi na michezo ya kuigiza?
Ndiyo, sisi tayari kama Fanisi Band sisi tumebarikiwa gift tofauti tofauti, sababu mimi tayari mwenyewe tayari mchezaji filamu, mimi naandika wimbo, naandika nyimbo, mimi na train vijana guitar na vocals. Alafu pia bado kuna mwingine kwenye kundi ana train percussions, vocals, na bado pia yeye ni mchezaji filamu.
Hapo kwenye filamu wewe umeshaandika filamu gani ambayo mmeshazifanya?
Kuna filamu za kitambo ambazo hazijakuwa kwenye, hazijauza yani, lakini zenye ambazo nimezifanya kitambo ambazo sikuwa nafanya mziki wakati huo, nilikuwa skuli nini na nini wakati.
Unayo kama ipi?
Kuna nyingine inaitwa Siri, lakini sasa Siri haijakuwa published, lakini ilikuwa ni filamu nzuri sana.
Sasa mnafanya mazoezi lini na lini?
Mazoezi yetu sisi kama wanamuziki huwa ni kila siku ndo tu grow talanta zetu. Though kupatana kama band huwa tunapatana mara mbili ama mara tatu kwa wiki. Yes. Yes.
Na mnacheza wapi na wapi kana kunoa vipaji vyenu?
Sana sana mjini Malindi kuna sehemu, kuna hoteli zenye ziko pale zenye watu na perform, moja wapo ikiwa ni Barbar. Tumeperform Karen Blixen, tumeperform sehemu nyingi sana, though siwezi kuzikumbuka kwa majina, but tumeperform sehemu nyingi sana. Malindi, Kilifi, tumeperform Beneath the Baobab. Hoteli nyingi tu tumekuwa tukiperform huko. Hatuna siku eti maalum ati kama Fanisi Band tunaperform siku maalum. Tunafanya kubukiwa tu alafu tunaenda tunaperform.
Mwisho kabisa, wewe mwenyewe ulisoma wapi shuleni, primary, nursery, primary mpaka wapi, alafu ulijifundisha wapi mambo ya muziki?
Mimi nilisoma St Andrews Primary School and then nikajoin Barani Secondary School. Lakini muziki nilianza nikiwa mdogo sana. Nilitamani sana sitaki kusema nilizaliwa nao, lakini nilipenda muziki. Nilivyojifahamu tu nilipenda muziki nikiwa na umri wa kama 8 years, miaka kama 8. Kwa room yangu nilikuwa nimejiwekea radio hapo, nilikuwa nasikiza muziki sana. And then nilipofikisha miaka kama 10 hivi nikaanza kucheza ngoma mwenyewe, kucheza drums, tulijifundisha tu mwenyewe. And then nikapata marafiki hapa na pale wakanionyesha hii unafaa ufanye hivi na ifanye hivi. And then sasa mitandao ikafika sasa YouTube pale, tukaanza sasa kuexplore zaidi, nikaanza kujifunza chombo chengine na hapa na pale, na ile kukutana na watu zaidi ikanifanya nijue zaidi mitambo.
Wazazi hawakukataa?
Wazazi wangu namshukuru sana mamangu na babangu wanasupport sana muziki. Nilivyokuwa mwanafunzi nilikuwa nimefocus na elimu, lakini pia nao walikuwa wananisupport sana kimziki. Wazazi wangu hata pale nyumbani watu walikuwa wananisupport. Juu wanajua hiyo ndo ni talanta yangu. Yes, walikuwa wananisupport sana.
Mmeenda studio mkarekodi nyimbo za hii group ama kila mmoja kivyake?
Sisi bana tumefanya nyimbo kama group kwa pamoja, na kama vile tunavyofanya tumeenda studio.
Mkaenda studio?
Kuna studio ambayo iko hapa hapa Kilifi, lakini vile lazima uwe mtafutaji ndo atajua pale anapo ama kile anachokitafuta. Sasa
Producer nani?
producer hapo kuna producer kama watatu ambao walishirikiana, na kuna mzungu mmoja na kuna jamaa fulani kutoka Nairobi pia, alafu kuna huku nyumbani pia aliweza kushirikiana. So kulichanganywa zile flavor kwa sababu mziki wetu unajua ni mziki, ni fusion hii. Na hii fusion kwa wale wajanja wanaojua ni kumaanisha lazima wapate pia wajanja ambao wanaweza kurekodi. So tulirekodiwa na wale watu ambao wanajua kitu gani wanafanya. Alafu studio yenyewe iko ni Beneath the Baobab BTB, ambao sasa tuliweza kupata quality ya output ya hali ya juu. Pale kuna kila kitu ambacho naweza sema ni mandhari yetu, ambao na hamu pia mimi ya kwamba kama vile wenzangu walivyosema, Tupate vile vifaa ambao wale wanavyovitumia pale na sisi wetu tuko navo hapa ndani ya Kilifi, sikudanganyi, itakuwa ni jambo lingine tofauti, manake itakuwa tumepata sasa ni mkulima amepata jembe la sawa la kuingia shambani. Sisi tayari tuko uwanjani tunaendelea, si ati ya kwamba tuna ninio. Iliyobakia sasa ni kuwa package na vitu vizuri, yani kupata vile instrument za sawa, ndio ukifanya isikufanye wewe kama msanii uka strain a lot, unaelewa? Kwa hivyo ndio vitu vimebakia. Naona kwamba kama tungeweza tukipata well wishers ambao pengine unaweza kutuajalia kutusupport pahali, inaweza kuwa vizuri, especially kwanza upande wa Kilifi County na ninio mheshimiwa gavana wetu, ikiwa pengine itakuwa ni vizuri akiwa ametusikia ama anasikia sauti hii ama anasikia kuhusu Fanisi, basi tuweze kupata ile support ya kutoka upande wake. Najua kila mtu, kila mmoja anataka kusaidiwa, lakini sisi tuna lengo pia kwa jamii kwa pamoja, kwa sababu kuna wenzetu ambao wanataka kuwa kama sisi, lakini sasa hatuwezi wasaidia kama sisi wenyewe hatujasaidika. Kwa hivyo tukipata vile vitu tutakuwa pia tunaweza kutrain, maanake tunataka Fanisi ziwe kama kadhaa, si ati ni sisi peke yetu. Tukitoka sisi tukienda kwingine, iwe kuna wengine nao wanachukua hii hatamu ya kuendeleza zaidi. Hiyo ndio lengo letu. Kwa hivyo ni lengo letu ndani ya Kilifi County, na pia zile chances ambazo ziko katika county, zile ambazo ni za kwamba watu wanaalikwa waende wakafanya performance, pia sisi tuwe tutatengewa pia nafasi yetu, itaweza kuwa ni jambo la busara, kwa sababu sisi tunafanya mziki international. So ikiwa kama kuna hizo party ambazo ama kuna hizo shughuli zikifanyika, tukifixwa hapo, naona pia wale ambao ni wageni ambao watakuwa wametoka manchi ya kwao wamekuja, watafurahia, kwa sababu kuna vitu sisi tuna urahisi vya kuwashikia wao.
Haya, sawa, fumbo la samaki hebu sasa fumbo la samaki na
Fumbo la samaki ni kwamba mmojawapo hiyo, sisi bana, kuna hii issue ya blue economic, umeelewa? Sisi naona hapo ndani inatufiti kabisa, kwa sababu tumeangazia jinsi ya samaki na tumeangazia yale maeneo ambayo yako huku ndani ya pwani ambayo yanaleta samaki wazuri. Ukitaka samaki wazuri utaweza kwenda kuwapata pale, na pia hiyo imefanya baadhi ya wale wavuvi wanaovua kwamba ni combination, wameingiliana, si Waswahili peke yake ama Wagiriama. Sasa hii imekuwa ni mix, wanafanya pamoja, umeelewa? Kwa hivyo ni mojawapo katika hiyo upande wa blue economic, tukiwa tunaweza kupewa pia chances kwenye hiyo, hii nyimbo yetu imeweza kuangazia kila kitu kwenye hiyo nyimbo.
Sasa na mimi nakwambia kwamba ukienda kwa mkwe, ukienda ukweni, ukipatiwa samaki, basi wewe yule samaki kula upande huu mmoja mpaka umalize, eh? Alafu utoe ile miba uiweke kando, uendelee kula ule upande wa, usimgeuze yule samaki kama uko ukweni, eh? Tafadhali tafakari hayo, eh?
Nakwambia ukitaka samaki wazuri njoo pwani, especially Kilifi, Malindi, Watamu, utapata kila aina ya samaki, sana sana kama yule aitwa pweza. Kwa samaki huyo ukimla na kwamba sikia mwili wako usisimuka. Yaani sawa sawia ukiwa uko pwani, kuna pweza, kuna tapi, kuna makumba.
Malunge kiluma. Awe ni pweza, awe ni papa, awe kiboma, awe ni ngisi, awe ni sapa, awe kiboma. Samaki.
Sisi ni Fanisi Band, tunasikiza Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.
Kuwa nami tena wiki ijayo katika makala mengine ya Jungu la Lolani. Mimi ni Lolani Kalu.
Twendeni tukalilole jungu la babu Coco FM, Babu Lolani. Twendeni tukalilole jungu la babu, nataka kupakuliwa.
Wewe jungu moto moto, jungu moto moto, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, wewe jungu la Lolani. Aha,
Coco FM,
Ladha ya Pwani.
Hatani hoa.
Coco FM, ladha ya Pwani.